Hisia mbalimbali zimeendelea kuhusiana na matamshi ya hapo jana ya seneta wa Meru Mithika Linturi yaliyomtia matatani.
Na baadhi ya viongozi wanataka hatua kuchukuliwa dhidi yake, wakiyataja kuwa hatari, huku wandani wake kwenye chama cha UDA wakisema Linturi alinukuliwa visivyo.
Na Elphas Lagat na taarifa hiyo.
Semi za Seneta Mithika Linturi kwenye mkutano wa hadhara Eldoret Jumamosi zimekashifiwa na viongozi mbalimbali. Viongozi wa Wiper wakiyataja matamshi yake kuwa yasiyofaa.
This nation must repent, and then people stop beating war drums again, and then we will be able to move. And the Lord will say, if the people are called by my name shall humble themselves and pray. The story of First Chronicles.
Wale ambao wanaeneza fitina kama vile tuliona Linturi jana akiongea, hiyo si maongeo mazuri kwa kiongozi. Tunataka peaceful election, tukuwe na amani.
Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja anayewania ugavana, aidha wakisisitiza kuwa viongozi wanafaa kupima matamshi yao.
That this country is the only country we have. There is no Kenya B. That we must be careful about our statements and our sentiments, that we must not get excited when it comes to addressing issues, that we must keep our country together. We must keep our country as one.
Talking about madoadoas, that is a terrible language coming from a leader. Our constitution allows us to work, to stay and live anywhere in the Republic of Kenya.
We are a republic. We are a nation. And leaders must not divide us.
Eugene akisema kuwa wanaochochea wapiga kura wanafaa hatua kali za kisheria.
Tunaomba IEBC pia ichunguze sana vyama ambavyo vitakuwa vinatumia uchochezi na ambavyo vinaweza leta mwagikaji damu kwa uchaguzi huu. Those are integrity issues that EACC, IEBC, NCIC, all our institutions must take action.
Hata hivyo, viongozi wa UDA wakiwemo seneta wa Nakuru Susan Kihika wamepuzilia mbali malalamishi kuwa Linturi alinuia kuchochea.
So when he said, he referred to what has now becomes very sensational as the Madoadoa, he was meaning make it a complete, total six-piece uniform of UDA members of parliament and members of the county assembly.
Hisia mbalimbali zimeendelea kwenye majukwaa mbalimbali ya kisiasa, huku macho yote yakielekezwa kwa idara husika kusubiri mwelekeo wa kesi na tuhuma hizi dhidi ya Linturi. Elphas Lagat, runinga ya Citizen.